Mtazamaji popote pale ulipo na karibu kwenye kipindi cha Kimasomaso ambacho kwa kawaida huendeshwa na Lofty Matambo. Lofty Matambo yuko likizoni mtazamaji, amepata likizo nyingine, lakini wakati huu amejaliwa na mtoto wa kiume. Basi Lofty ni baba, amepata muda kidogo wa kucheza cheza na mtoto. Tutaweza kuendesha kipindi cha Kimasomaso mtazamaji, mada ya leo ikiwa ni magonjwa ambayo yanashirikishwa na ushirikina. Jina langu ni Mary Kilobi na ninaye Dan Mugera ambaye ni mshauri nasaha ambaye si mgeni kwako iwapo wewe ni mpenzi wa Kimasomaso. Na vile vile ninaye Fred Kiserem ambaye anaugua ugonjwa wa kifafa. Hii leo tunazungumzia ugonjwa huo wa kifafa, na mara nyingi mtazamaji, ni ugonjwa ambao unashirikishwa na ushirikina. Wengine hawaamini kwamba unaweza sababishwa, ni ugonjwa ambao unaweza kutibika hospitalini. Ndiposa wengi wakijipata kuwa na ugonjwa huu wa kifafa wanaoendea waganga wa kienyeji ili pengine wapate kupata suluhisho kutoka huko. Hii leo tutaweza kujua chanzo cha ugonjwa huu ni kipi, na tutaweza kuongea na Daktari Kwasa Judith ambaye ni daktari wa ubongo, ataweza kutuelezea kama daktari, je, ugonjwa huu unasababishwa na nini? Na vile vile mgeni wetu hapa ataweza kutuambia amepitia yapi kutokana na ugonjwa huu, aliupata lini na amekuwa na changamoto zipi katika maisha. Dan Mugera ataweza kutueleza iwapo amepata watu kama Fred ambao wamefika kumuelezea changamoto ambazo wanapitia. Waweza kushirikishwa kwenye mjadala huu mtazamaji kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews, @ktnkenya, @branddanmugera na vile vile @MaryKilobi, hashtag ni Kimasomaso. Lakini kwa sasa mtazamaji, tupate kupata taarifa ya kisa changu. Kwenye kisa changu hii leo mtazamaji, Fred Kiserem alitambua kuwa alikuwa anaugua ugonjwa wa kifafa akiwa na umri wa miaka 29. Ilikuwa habari ya kushtua mno kwake na pia kwa familia yake vile vile. Wengi walimwambia kwamba amerogwa, wengine walisema kuwa ni mapepo ambayo ilisababisha ugonjwa huo. Hebu tuweze kutazama kisa chake.
Jina langu ni Fred Kea Kiserem na niko na miaka 32 na nafanya kazi ya research na consultancy. Ndio. Somo nimesoma diploma in marketing management, alafu after kusoma diploma nikaandikwa Mombasa Road, kampuni inaitwa Philips Pharmaceutical. Nikafanya nao kidogo kama miaka 4, ndio nikaenda Iraq, nchi ya Iraq. Iraq nilifanya mwaka moja kwanza, nilikuwa city inaitwa Basra, na huko nilikuwa nafanya upishi, nilikuwa napika keki, na nikiwa huko mwaka wa kwanza nilikuwa tu niko sawa, lakini venye nilivyokuwa naendelea ndio kisha usiku nikilala nasikia ni kama niko na baridi, natetemeka tetemeka hivi kidogo. Na vile nilivyogundua ni rafiki yangu Mganda ndiye aliniambia nilikuwa natetemeka sana ni kama niko na kifafa. Lakini mara ya kwanza sikuamini, maanake nikashindwa, nimekaa hizo miaka yote bila kuwa na ugonjwa, alafu napata ugonjwa tena niko mkubwa. So nikakataa. Nikakaa kama wiki zingine 3 ama mwezi moja hivi, ndio tena nikashikwa na hizo conversions, ndio nikaona ni serious na ndio nikarudi nyumbani. Wakati huo nilikuwa 29, ndio. Ilikuwa mwaka wa 2013. Nikapanga safari, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, nikaenda nikafanyiwa CT scan, na vile nikafanyiwa CT scan, daktari kweli akaniambia niko na arachnoid cyst, na hiyo cyst ndio inafanya ni kama na develop hiyo seizures na convulsions. Nilistuka manake sikuwa naelewa hiyo ni terminology gani, lakini sababu nimekaa Iraq na unajua Iraq ni nchi ya vita, kila saa kuvurugana. Sasa hiyo ndio ilinipa nguvu, manake nikasema kama nilikaa huko kwa vita na nikatoboa, hii ndio itanishinda. Sasa nikajipea moyo, na pia akanipea moyo, akaniambia nitumie tu dawa na nisikuwe na stress na nisikuwe na fikiria vitu mingi.
Sasa hiyo ndio ilinisaidia zaidi. Mamangu ndio nilimwelezea kwanza, na yeye alishtuka, akastuka sana manake hakuwa amewahi sikia kwao mtu ako na kifafa, na pia kwetu kwa babangu hakuna mtu alikuwa na kifafa. Alistuka sana na watu nyumbani walistuka manake hawakuelewa ilitokania wapi ama ilikujaje.
Sasa kama Mkristo Mpentekoste tuliomba kwanza, tukakemea mapepo, maana nilifikiria labda mapepo zile ziko huko Iraq za vita. Tukakemea mapepo na tukaona hakuna mabadiliko, na nikajua ya kwamba pengine juu babangu mwenyewe alikuwa daktari, not daktari, nurse. So nikajua kuna shida zingine ambao si za kimapepo, inakuwa ni shida za zinaweza kuja tu kwa ajili ya hali fulani. So nikamchukua tukaenda kwa daktari, naye daktari akamwangalia na ndio baadaye akawekwa kwa hiyo madawa, lakini tulishtuka. Tulishtuka. It was not easy because I remember the second time when he went to Iraq after the diagnosis, aliporudi ya pili, ilikuwa jioni na ni wakati ile kulikuwa na Ebola, na alikuwa ametoka airport na alikuwa amekuja, alikuwa anatupea surprise visit. So alipoingia kwa nyumba akakaa, tunafurahi, tunakula, tunaona plate inaanguka chini. So baadaye alienda akakuwa unconscious, akaenda hospitali, akakuwa admitted. So pale ndio nikaona there is something. So my friends, okay, hata mapasta mwenzako tukawa tunaomba, tunafunga, wengine wanasema ni mapepo, wengine wanasema ni kurogwa, lakini mi nikajua ni ya kwamba ni hali ambayo inaweza shika mtu kwa hali ya kuzaa.
The worst yenye nili experience ilikuwa kama mwezi mmoja iliisha, na hizo conversions zilikuja na nikaanguka, na wakati nilianguka nilivunjika mkono, nikaenda nikawekwa chuma. Naweza kumanage hii kifafa sababu wakati daktari aliniambia hivyo, nilirudi bado Iraq na nilifanya kazi. Nimefanya kazi miaka 2 nikiwa nje, lakini nilikuwa natumia dawa na nilikuwa najichunga sana. Nikiona ni kama hizo shida zinakuja, natulia kidogo. Na marafiki wangu nilianza kuwaelezea moja kwa moja niko na shida fulani, na with time wakaanza kunielewa, wakaanza kuona kweli huyu jamaa ako na purpose. Na with no time wakakuwa confidence na mimi ya kwamba kama niliweza kustahimili nikiwa Iraq na bado naishi, mbona nikiwa Kenya itanisumbua. Najua sana sana sisi Waafrika tuko na a lot of myths, na sana sana unapata mtu akiona labda unaanza kuanguka anguka, anaona labda hii ni urogi ama hii ni kutupiwa mashetani, lakini ajui kumbe kuna ukienda ufanywe kitu kama scan inakuonyesha mahali shida iko. Lakini sasa hizo encounters mingi nimekutana nazo, especially mahali kama nyumbani hivi. Unajua nyumbani mtu akisikia tu unaanguka anaona labda ni urogi ama ni kitu haieleweki. So nime encounter sana na najaribu sana nisaidie watu especially ma reserve, juu watu wengi huko reserve wanasema kifafa ni ugonjwa, ni urogi. Hiyo najaribu sana kusensitize, maanake watu wengi hawajui ni nini.
Kama pasta, sahii kuna mapasta wengi sana wanaenda mahospitali wakiombea watu, wakiambia wagonjwa usikunywe dawa. Hata mwingine alikuja hata hapa kwangu anasema usikunywe dawa, hii ni mapepo imeenda. And kuna watu wamepoteza maisha yao hivyo, wamekufa. Mwingine ameacha na ako na high blood pressure, amepata heart attack, amekufa. So those are things ambao pia tungependa watu wajue ya kwamba hata kama we ni pastor, usiende kuambia mtu atupe dawa. Wacha yeye mwenyewe apone na daktari amwambie hau need dawa.
Na mtazamaji, umesikia kisa cha Fred Kiserem, na kwenye sehemu ya kauli yako tunakuuliza, je, unaamini kwamba kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na ushirikina? Je, unaamini kwamba kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na ushirikina? Waweza kushirikiana nasi kupitia mtandao wa Twitter @Dan @branddanmugera, @KTNnews, @ktnkenya na vile vile @MaryKilobi. Tutaweza kusoma baadhi ya maoni ambayo utakuwa umetutumia tukiendelea na mjadala wetu na vile vile mwishowe. Fred, karibu sana kwenye studio.
Asante.
Umejiona hewani, umehisi vipi? Nimekuona ukijiangalia ukijishangaa.
Nimefurahi na nashukuru Mungu kwa kuja kwa studio na pia nashukuru KTN kwa kujitolea kuja kuongea story kama hizi zenye zinafanyika.
Naam, karibu sana.
Ndio.
Dan, karibu kwenye
Asante.
Asante, asante, asante.
Kimasomaso. Naam, Dan umemsikia kwenye kisa changu akitueleza kuhusiana na hali yake na vile vile mtazamo wa jamii.
Nimemsikia. Mm. Mm-hmm.
Umemwona mama mzazi akisema jinsi watu walivyokuwa wakimwambia ni uchawi, ni ushirikina.
Mm.
Je, unaamini kwamba ushirikina upo kabla atueleze?
Ushirikina upo, hiyo naamini ushirikina upo, ila nafikiri Waafrika tumegandamizwa sana na mawazo ya kishirikina, mbali na ushirikina wenyewe, kiasi ya kuwa kitu kidogo kikitokea katika saikolojia yetu tunakimbilia kufikiria kwamba ni ushirikina.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa sababu hiyo unapata watu wanaishi maisha ya dhana, maisha ya kushuku, kushukiana pia, na kunakuwa na mtafaruku mwingi katika jamii, haswa kwa mfano kama kisa chake, kwa sababu ni mtu pengine watu wengi wanatazamia kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi ng'ambo.
Naam.
Sasa Fred amepata nafasi, amekwenda ng'ambo, hakuwa na hii shida. Miaka 29 anapatikana yuko na hii shida. Moja kwa moja watu watakimbilia kufikiria kuna mtu amemtupia kitu Fred.
Hamtakii mazuri.
Hamtakii mazuri. Ameenda majuu, sasa wamemtupia vitu, wanataka mtoto wetu tu arudi hapa nyumbani. Unapata dhana hii inasumbua mpaka watu ambao wako katika Ukristo, kiasi ya kuwa kama vile mama alivyosema, ukiona kuna tatizo fulani tunaliangalia katika mwangaza wa pepo, badala ya kuona kwamba inaweza kuwa tu ni shida ya kisaikolojia ama ni shida ya kiafya ambayo inahitaji matibabu.
Naam. Naam. Naam.
Mm-hmm.
Fred, ulipoambiwa na daktari kwamba una ugonjwa wa kifafa, uliamini ama vile Dan anavyosema kidogo ulikuwa tempted kufikiria kwamba kuna mtu, vile tumesema, mtu hakutakii?
Kwanza nilistuka sana manake ndio maisha yangu imeinuka, ndio naenda Iraq, nchi ya nje, at least nipate pesa. Sijawahi kuwa na ugonjwa kama huo tena, nasikia niko mgonjwa. Ilinistua sana na nikafikiria mambo mingi, na nikafikiria nikaona labda natupiwa, because nikiangalia nyumbani naona mimi ndio nasomesha mandugu zangu wawili, ndio najaribu kuamka.
Naam.
Sasa nilichanganyikiwa kwanza.
Naam.
Mwezi wa kwanza nilichanganyikiwa nikifikiria lipi sababu.
Ulienda hospitali ukiwa Iraq ama ulikuja nyumbani ndio ukaenda hospitali?
Nilikuja nyumbani ndio nikaenda hospitali. Manake wakati nikiwa Iraq nilikuwa tu napata conversions, but venye nilikuja nyumbani ndio nikasema hapana, wacha niende nifanye MRI scan. Na unajua ukiwa huko Iraq kwenda kufanya MRI scan kuna ni distance refu sana. So nika opt afadhali tu nikuje nyumbani ndio nifanye MRI.
Na ulikuwa unapata hizi convulsions kwa interval zipi? Kama mara moja kwa siku, mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, ama zilikuwa zinakuja?
Ilikuwa inakuja kama mara moja after kama 3 weeks hivi ama mara moja. Sana sana inategemea na joto. Mi huko ilikuwa inategemea na joto. Joto ikiwa mingi ndio nilikuwa nasikia inakuja sana.
Na vile ulikuja daktari akakwambia kwamba una ugonjwa huu, ulipokea vipi? Kando na kushtuka, ulijiprepare vipi kwamba utaanza safari yako ya kukubali kwamba una ugonjwa huu wa kifafa?
Wakati daktari aliniambia ni kifafa, nilikubali kwanza na nikasema sina namna, na vile Iraq pia ni nchi ya vita na pia nilikuwa najaribu kupata hela kidogo, nikaamua lazima nirudi nyumbani. Sasa kile vile nilivyofanya, nilinunua tu dawa zile za miezi 6, manake nilikuwa narudi nyumbani baada ya miezi 6. Nilikuwa nanunua dawa kama za miezi 6, ndio narudi Kenya tena, narudi kwa neurologist ananiangalia. After miezi zikiisha tena nanunua dawa na narudi kazi tena.
Naam. Wewe ni mwanajeshi?
Ndio.
Unajua mara nyingi ukisikia mtu ameenda Iraq, yeye ni mwanajeshi. Unajua katika kuwa mwanajeshi unaweza kuwa mwanajeshi mpishi, mwanajeshi pengine dereva.
Hapana, mimi si mwanajeshi, lakini nilikuwa tu nafanya kwa kambi ya jeshi.
Naam.
Nilikuwa nafanya kwa kambi ya jeshi kama mpishi, na hiyo ndio ilifanya niende huko sana. Nilikuwa tena napenda sana kwenda, napenda sana hizi mambo za security na mambo za usalama. Hiyo ndio ilifanya sasa nikapenda kwenda nchi kama Iraq.
Ina maana kwamba wewe ni mpishi hodari.
Ya,
Hata sasa unapika, ni chakula kipi ambacho unapenda kupika sana?
kile napenda kupika sana ni ugali na kuku. Unajua mimi ni Mluhya.
Mluhya haachi kuku na ugali.
Ndio.
Iraq.
Mpaka Iraq, ulikuwa unapika ugali Iraq?
Tulikuwa Wakenya kama 10 hivi. Sasa mtu akirudi nyumbani anabeba unga 3 ya jogoo.
Naam.
Ukikosa upewi ugali. Sasa lazima ungebeba ndio ukule ugali.
Naam. Alafu mnakula once in a while, ile yani Christmas ndo mnakula ugali.
Tulikuwa tunakula after 2 weeks ndio tulikuwa tunakula ugali.
Ugonjwa huu umekuathiri vipi hasa kama wewe mpishi?
Ndio.
Ina maana kwamba ukikuwa na ugonjwa kama huu haukubaliwi kuwa karibu na moto ama kwenye jikoni.
Ndio. Ndio.
Je, inakuwa vipi? Bado unapika ama kwa sababu umeudhibiti unaendelea na kazi yako kama kawaida?
Kwa sahi sifanyi kazi ya upishi, nilishawacha juu daktari aliniambia vitu za joto mingi niwache na kitu yote inahusu upishi niwachane nayo. So kwa sahi nafanya research, hiyo ndio nafanya research, na tena kuna mahali na volunteer mambo ya peace na reconciliation. Ndio.
Na kidogo kabla tuendelee, utuambie iwapo umepata watu ambao wanakumbana na hali kama hizi. Naarifiwa kwamba kuna yule ambaye ametupigia simu, jina kidogo sijalipata, lakini iwapo unanipata, hujambo?
Jambo, jambo.
Zungumza nasi, waitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Okay. Na mimi naitwa Dr. Judith Kwasa, mimi ni daktari wa adult.
Na daktari, karibu sana kwenye mjadala huu.
Pole.
Nilifikiria ni mtazamaji tu anapiga simu. Karibu sana, tulikuwa tunakutarajia ili uweze kutueleza zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa kifafa, kwa maana kuna dhana kwamba ugonjwa huu unasababishwa na ushirikina.
Asante.
Kuna wale ambao kabisa wanaamini mtu akiwa na kifafa amerogwa, ama kuna lugha ambayo tumekuwa tunatumia hapa tukisema watu hawamtakii mema. Daktari, je, tuambie ni nini kinasababisha kifafa?
Well, kifafa kina masababisho mengi kulingana na wakati unayopata.
Naam.
Ukiwa umepatwa na kifafa ukiwa mtoto, pengine ni ulikuwa umeathiriwa unazaliwa, what we call birth trauma. Lakini baadaye ukipata ukiwa mtoto, pengine you're much older as a young child, sometimes umepata infection ya mwili ilikuwa imeingia kwa ubongo, things like meningitis au encephalitis. Lakini baadaye as an adult, ikiwa hujapata kifafa, alafu sasa vile nafikiria anaitwa Fred, vile Fred alisema alipata akiwa mtu mzima, pengine tunaangalia kama ulikuwa kwa accident, pengine ulikuwa na injury au trauma, au pengine ulikuwa na infection na hiyo ilikuwa mbeleni, alafu sasa kifafa inakuwa baadaye.
Naam.
Pia watu wakipata baadaye wanaweza pata shida ya epilepsy au kifafa.
Naam. Na daktari, ugonjwa wa kifafa una tiba?
Ukisema tiba, I'd like to use a different word, okay?
Naam. Naam.
Pole, natumia Kiingereza kidogo kwa maana
Ni sawa daktari.
Kiswahili sanifu imeenda. So
Unajaribu sana.
I like to say that there is management, but we can't say that there's a drug that you can take that will take away the seizures and they'll never come back.
Naam.
However, some type of seizures or convulsions are amenable to surgery. There are some that when you do surgery on the area that's producing the abnormal brain waves, there are people who never get seizures again. So there is hope for cure in a section of the people, but there are very useful drugs that control the problem.
Naam, daktari, kidogo umezungumza kizungu kingi, watazamaji wetu pengine watapotea.
Okay. Okay.
Naam.
All right. Yani kumaanisha kuna madawa zinaweza saidia na zinaweza punguza hizo mafits tunapata, na kuna kifafa ya aina specific, yani ikija na tunapata kwa picha ya MRI iko in a specific place kwa ubongo, Inaweza kufanya upasuaji.
Naam. Naam.
Okay.
Na mgonjwa akiwa na ugonjwa huu anafaa kuchukua tahadhari ipi?
Tahadhari tuseme kama ni mtu mzima, tahadhari kwake ni kuacha na vitu kama pombe, kwa maana ukiwa na kifafa na unakunywa pombe utaona hata kama madawa zinafanya kazi, ukiwa umekunywa pombe hiyo kifafa inarudi. Ni vizuri pia hali ya kulala.
Naam.
Wakati umelala ni vizuri ulale tuseme masaa at least 7 au 8. Kwa hivyo huwezi kufanya ile kazi inafanya, huwezi kulala vizuri, ile shift work sio vizuri kama uko na ugonjwa wa kifafa.
Naam. Na pengine huduma ya kwanza kwa mgonjwa wa kifafa ni ipi? Kwa mfano umepata mtu na amepata ugonjwa huo ghafla, huduma ya kwanza ni ipi?
Okay. Kama uko karibu, the important thing kwako ni don't panic, yani usiwe na hofu, kwa maana hii ni kitu inakuja na inaenda, hata tuseme haipiti dakika 2. So najua kuna watu wanaona wanasema, oh, sijui nifanye nini, niweke kitu ndani ya mdomo. Ile ya muhimu ni kumwezesha mgonjwa asijiumize, yani ikiwa ako karibu na moto au ikiwa ako karibu na pahali anaweza anguka avunje mfupa, ni mzuri kufanya at least he's in a safe environment.
Naam.
Alafu baadaye hiyo fiti ikipita, kwa maana haiwezi hata pitia dakika 2, akimaliza unampindua alale na upande mmoja.
Naam, daktari, kuna wale ambao husema ukimwacha mgonjwa tu vile unavyosema, wanasema wanaweka, mara nyingi hupenda kusema kutumia kijiko, eti wanaweka kwenye mdomo ili mtu asijiume.
Hiyo ni kitu I think ilikuwa tunaambiwa tukiwa wadogo, lakini tunajua ya kwamba hizo fit, yani hiyo kutingiza kwa mwili iko na, it's a very strong muscle action. So ukiweka kijiko kwa mdomo, mtu anaweza kupoteza meno. Na unajua Mungu alitupatia tu aina mbili ya meno. Sasa ile ya utoto imeisha. So ukivunja jino huwezi pata ingine.
Naam. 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 Na daktari, mkigundua kwamba mtu ana ugonjwa huu, tukimalizia, je, mnapata fursa ya kuzungumza na jamii kuambia jinsi wanafaa kuishi na mtu kama huyo?
Yes, na hiyo ni muhimu sana. Mgonjwa akiwa anakuja kutuona ni vizuri asikuje peke yake, kwa maana kwa mara akipata hizo fits hawezi jua nini ilifanyikana, kwa maana yeye anapotezwa na fahamu. So ni vizuri akuje na mtu, tunaongea pamoja na familia yake na tunawaambia hizi vitu, ndio at least wajue wanaweza msaidia na jinsi ya kumsaidia, sio kuweka vitu kwa mdomo, just to remain calm, kwa maana hii kitu itaisha.
Naam.
Alafu tunawaambia tu vile wanaweza msaidia, tuone kama hiyo fiti inaendelea zaidi ya dakika 5. Sasa hiyo ndio wanaweza kumleta mgonjwa kwa hospitali, kwa maana hiyo sio nzuri ikiendelea sana.
Naam, daktari, kuna yule ambaye amenitumia ujumbe, hajasema jina, anasema kifafa huwaua watu sana, hasa wakipatikana na ugonjwa huo wakiwa peke yao. Nini hasa husababisha hayo? Kama usingizini, kama mtu amelala na kadhalika.
Kwa maana ukiwa so kifafa kinaua watu, lakini siwezi sema ni sana. Ni kweli ukiwa na kifafa there's a slightly higher chance ya yani of death, lakini hizo the chances of death zinasababishwa tuseme mtu akipatwa na kifafa akiwa karibu na moto au akiwa tuseme anafanya mazoezi ya swimming pool, kwa maana hiyo hawezi kumsaidia, he can't help himself, so anaweza ungua, anaweza drown, so those are the sort of things.
Naam.
Lakini saa zingine kuna wale wanakufa wakiwa usingizini, lakini this is not a very great number.
Naam. Naam, daktari, asante sana. Usiende mbali kwa sababu nina uhakika watazamaji watakuwa na maswali na tungependa sana kusikia tena kutoka kwako tukipata maswali ambayo sisi na Dan Mugera ambao si madaktari pengine tutakosa majibu.
Asante.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi na kisha tutarejea.
Asante.
Mada yetu mtazamaji ni ugonjwa wa kifafa na Magonjwa ambayo yanashirikishwa na ushirikina. Ugonjwa huu mara nyingi unashirikishwa na ushirikina. Umemsikia daktari akisema kwamba ni ugonjwa ambao unaweza kudhibitiwa. Na basi mtazamaji, usiende mbali, waweza kushirikiana ama kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews, @KTNKenya, @BrandDanMugera na vile vile @MaryKilobi. Usiende mbali.